Na mtazamaji, wakati waumini wa Kikristo wakiendelea na sherehe ya Christmas, leo ni siku ya Boxing Day au siku ya kufungua zawadi ambazo walipewa siku ya jana. Waandishi wetu Projestus Binamungu na Maligana Charahani wamepitapita katika viunga vya jiji la Mwanza kuona namna gani siku ya leo hii ya Boxing Day imepokelewa na wakazi wa jiji hili.
Safari yetu leo imejikita katika kutazama namna wakazi wa jiji la Mwanza wanavyosherehekea sikukuu hii maalum ya kufungua zawadi walizozipokea hapo jana maarufu kama Boxing Day. Njiani tumejionea mengi, ikiwa ni pamoja na watu wa aina hii walioshindwa kurejea kwao baada ya maji kuzidi unga na hivyo kuamua kupumzika kwa muda. Kabla hatujafika mbali, ghafla tukawa mashuhuda wa ugomvi huu baina ya abiria na kondakta.
Mimi ndio dereva, hataki kutoa nauli huyu.
Kondakta si ndo kapigwa jiwe.
Yule kona kachukia kampiga vibao huyu baada ya kuacha kutoa nauli. Umeelewa? Hata kapigwa vibao, safari yake kaahirisha hapo kwa naenda, kashika jiwe kaja kampiga jiwe hapa.
Wawili hawa tumearifiwa kuwa mwisho wao kwa leo ilikuwa hospitalini ambako waliishia kufungwa bandage badala ya kufungua zawadi. Katika soko la mbao la Ilemela nako tukawakuta wenyeji wakipigwa na bumbuazi kutokana na mvua kidogo ilionyesha na kugeuka mafuriko kwao.
Kuna baadhi ambao zinaelea, mirunda, magogo imeenda.
Barabarani tulikopita, harakati kwa tuliokutana nao ilikuwa ni kujumuika na familia zao.
Boxing Day ndio hivi, ndio leo tunaenda sehemu kuwatembelea watu, kuwapa watu zawadi.
Safari yetu ikatufikisha katika mji huu uliopo Mabatini, nyumbani kwa Advera. Chumba ni kidogo, hivyo mwanga hautoshi. Ni mama aliyetelekezwa na mme wake kwa sababu ya kujifungua mtoto mlemavu. Mtoto mwenyewe huyu hapa akiwa na umri wa miaka 11, tabasamu tele likupamba uso wake bila kujua adha anazozipata mama yake.
Lishe yenyewe shida, matumizi yenyewe shida, mavazi yenyewe shida. Watu tu ndo wananipa msaada kutokana na wadau mbalimbali. Anayeguswa nayo mtoto ananipa sabuni, ananipa sukari, ananipa nguo za kumvalisha.
Boxing Day ni siku aliyotamani kuisherekea kwa kufungua zawadi kama ilivyo kwa wengine, lakini haijawa hivyo.
Yaani na machungu zaidi sana kwa babaka na nguvu zake, anafanya kazi zake, anajitegemea na watoto wengine anawapa kila kitu, matumizi anawapa, misaada anawapa, lakini cha kushangaza na kitu cha kuniumiza ndani ya roho yangu kaka, kwa nini mwanangu amwe kunitelezekea kiasi hiki? Kwa vile ni mlemavu hajiwezi.
Shida yake ni baiskeli kwa mtoto wake na kulipiwa gharama ya mazoezi ya mtoto huyu. Adivera ni mpweke siku zote, akiwakilisha wanawake wengi waliotelekezwa. Leo anaungana na zaidi ya watoto 70 wanaolelewa katika kituo cha Farijika kilichoko Mabatini kusherehekea sikukuu hii. Ni kituo kilichopata neema ya kutembelewa na wenye moyo wa kutoa zawadi katika siku hii maalum.
Nimeacha watoto wangu nyumbani ambao jana nilisherehekea nao na nikala nao, walikuwa wanafurahia, lakini watoto hawa wameachwa. Kwa hiyo nimeamua kuja kusherehekea nao na kuwapa zawadi mbalimbali.
Wengine wenye maisha ya aina yake pia wamejumuika hapa katika kuhitimisha siku hii ambayo wenye nacho yafaa kuwajali ambao hawana. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.